Tumepata tukio la ajali ambalo linajumlisha gari la kubeba wagonjwa ambao ni gari la mkoa linatoka kule Njombe pamoja na hii gari kubwa ambayo imebeba kontena. Ajali ilikuwa ni mbaya japo haijapoteza uhai wa yoyote kati ya hizo gari mbili zaidi ya majeruhi, lakini naomba niwashukuru sana jeshi la polisi, wamejitahidi sana kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu kama ungepita hapa mida ya saa 4 saa 5 ulikuwa umeona barabara ilikuwa imefunga na msururu wa magari ulikuwa ni mrefu sana wa kutokea Iringa pamoja na gari ambazo zinatoka upande wa huku kuja Iringa. Jeshi la polisi limejitahidi na limeweza kufungua barabara, kwa hiyo gari zinakwenda. Ushauri wangu mimi kwa jeshi la polisi, sio tu kwa mkoa wa Iringa, kwa sababu gari zingine hapa zinapita, lakini kuanzia ambako zinatoka wajitahidi sana kufanya elimu ya madereva wanaoendesha hizi gari. Na elimu hii inamhusu kila mmoja. Hakuna dereva ambaye anatakiwa kukwepa elimu, ambaye anatakiwa kuendesha gari kwa namna ambavyo yeye anataka. Elimu inavyotolewa ni kwa madereva wote, madereva wa magari ya serikali, madereva wa magari ya binafsi, wote wanatakiwa kuzingatia sheria na kanuni za uendeshaji salama wa magari barabarani. Kwa sababu kwa maelezo hapa sasa, kwa sababu hatufahamu, wataalamu wa barabara watakuja kutuambia baadaye shida ilikuwa nini, lakini kwa kuwa gari moja lilikuwa la binafsi, lingine lilikuwa ni gari la serikali, nasisitiza kwamba wakuu wa vitengo vya usalama barabarani waongeze bidii ya kutoa elimu ya kutosha. Lakini rai yangu ni kwa madereva wote wanaotumia vyombo vya moto barabarani, bila kujali nafasi walizonazo, bila kujali pahala walipo, kila mmoja anatakiwa kufuata sheria na kanuni za usalama barabarani kwa manufaa yake yeye mwenyewe na kwa manufaa ya mtu mwingine. Tumepita pale mwanzo tumeona hapo akina mama na watoto wamekaa nje, mabasi yamesimama muda mrefu. Ile ni hasara pia, lakini pia huwezi kujua barabara watu wangapi wanatumia na wana uhitaji gani wa haraka wa kuweza kwenda na kufika ambako wanataka. Kwa hiyo kuna ajali zingine ukizingatia unaweza kuzizuia. Kwa hiyo tuzingatie sheria na taratibu za uendeshaji salama wa vyombo vya moto barabarani.